Jamani, nimefika. Ndicho alichokifanya Jean Othos Baleke, kaweka goli, mimi naita goli la kibishi, sababu zile touches mbili ambazo alizifanya huwezi kulitarajia, sababu hata Mgori mwenyewe alikuwa akitegeana na beki wake kujua kuna lolote linaweza kutokea.
Eh,
Kagusa ya kwanza, kagusa ya pili, chuma ndani, alama tatu muhimu zinakwenda kwa Simba. Simba ambayo iliamua kwanza na silaha zake zote mpya. Ismail Sawadogo naye alikuwa dimbani, lakini pia Jean ndo huyo ameweka goli. Umesikiza makocha wa timu zote mbili, Kasim Liogope yeye akikiri kwamba walifanya kosa ambalo limesababisha kupatikana kwa goli. Wamecheza vizuri na Simba timu kubwa, wamecheza vizuri. Kwa upande wa Robertinho, siku zote anasema Simba ni kubwa, sijui umeelewa bwana. Simba ni kubwa, lakini pia amesisitiza akifurahishwa kuona wachezaji walivyoingia katika mfumo mpya. Najua anajaribu kuintroduce kitu kipya.
yeah.
Sasa anaona wachezaji kwa uharaka kabisa wanakwenda kusoma ile philosophy anataka ingia katika mchezo. Kwanza tuanze kuzungumzia upinzani uliopata kutoka Dodoma Jiji ambao tulitegemea kwamba wanaenda pale kwa ajili ya kutafuta alama muhimu, kujiondoa katika eneo baya pengine katika msimu huu kwa nafasi ambayo wako kwa mechi zilizosalia.
Nafikiri kwenye kupambana wachezaji wa Dodoma walipambana, lakini kwenye kufanya makosa bado walikuwa wanafanya makosa mengi sana, haswa first half kabla Simba hawajapata goli. Simba walikuwa wanaonekana kuna pressure fulani ambayo wanaiapply kwenye kikosi cha Dodoma, na Dodoma walikuwa wanapoteza mipira mingi sana kwenye maeneo yao hatari. Walikuwa hawana ufanisi wa kutosha pindi ambapo walikuwa wanajaribu kujenga mashambulizi yao. Kuna mipira mingi sana ambayo walikuwa wanaipoteza, walikuwa hawafiki mbele vizuri, japokuwa kuna moment moja moja kwa upande wa Dodoma walikuwa wanafika kwenye goli la Simba hadi kuwafanya Simba labda kuingia kwenye sehemu ya hatari. Ni hivyo tu, labda bahati na ubora wa wachezaji wao wa mbele ulikosekana, lakini kuna moment ambazo walikuwa wanafika vizuri, na haswa ukiangalia jinsi ambavyo Simba wanacheza chini ya Robertinho, wana commit wachezaji wengi sana kwenye eneo la mpinzani. Wana washambuliaji wawili then wana mawinga wawili, mmoja asili yake ni namba 10 Saidoni kama anaingia hivi ndani, then wanategemea mafullback wao wawili kuwapa upana kwenye uwanja, Mohamed pamoja na Shomari. Wachezaji ambao wanabaki nyuma mara nyingi ni defenders wawili tu, labda na kiungo mmoja mkabaji.
Yeah.
Sasa kunakuwa kuna space nyingi kwa timu pinzani za pembeni mwa uwanja ambazo kama wanazitumia vizuri wanaweza wakawaadhibu Simba. Na jana bahati nzuri Dodoma alikuwa na washambuliaji wawili, alikuwepo Mwaterema pamoja na Opare. Kwa hiyo kulikuwa na nafasi nyingi sana pembezoni mwa uwanja ambazo walikuwa wanazipata. Nafikiri mmoja Mwaterema alibaki yeye tu na Aishi, akaupiga mpira vibaya akamlenga kabisa Aishi. Lakini kama wangekuwa na ufanisi kiasi fulani walikaribia kupata goli. Lakini sijaona ule ubora wa moja kwa moja ambao walikuwa nao Dodoma. Ni hivyo tu, walikuwa tayari wanapambana na nini, lakini mistake bado kwao zilikuwa za kutosha sana.
Kivumbi.
Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Baleke amefunga goli la kwanza katika mchezo wa kwanza, debut. Unaanza unafunga, hakuna kitu kizuri kama hicho. Hakuna jambo ambalo mshambuliaji anataka kulifanya kama kufunga siku yake ya kwanza, anaanza kibarua.
Unatoa uzito mabegani.
Unatoa uzito mkubwa sana. Lakini pia nafikiri ilikuwa ni fursa sahihi ya wewe kuangalia namna ambavyo analifunga goli lile. Kuna aina ya washambuliaji ambao wanatamani kufunga.
Yeah.
Kulikuwa unaona matamanio.
Nafikiri amecheza na misingi ya mchezaji ukiwa unafundishwa tangu ukiwa mdogo. Wanasema cheza na filimbi, play to the whistle. Yaani mpaka usikie referee amepuliza filimbi basi ndo atakiwa ustop, lakini cheza mpaka mwisho. Na nafikiri hakutaka kukata tamaa. Yaani baada ya touch yake ya kwanza mpira huko katikati ya Justin na Dani, akaja mshambuliaji mwingine pale anakata tamaa, anajua mpira siwezi kuupata kwa sababu kuna beki mbele yangu na golikipa anakuja kuone kama vile unauacha. Lakini yeye Baleke alikuwa anaona hapana, hem kwa niupitie, hem kwa nijaribu kupita mbele yao afu nione mpira nitaupata au vipi. Kwa kupita mbele ya Justin nafikiri na pale ndo alipofanikiwa. Siku zote tunasema gambo, siku zote wewe nenda mpaka mwisho, take a risk, inawezekana zawadi yako iko hapo hapo. Kwa credit kwa Jean, lakini kwangu mimi nafikiri kwa Justin siku zote tunasema clear the ball. Yani goalkeeper akiwa anakuja, si, of course unatakiwa umwamini mchezaji mwenzako, umwamini goalkeeper, lakini ukishakuwa defender clear the ball kwanza.
Yes.
Yani uondoe kwanza mpira alafu baadaye Mtaanza kujadiliana wewe na Daniel Mgore kwamba pale ungeniachia pale vipi, ndo majadiliano yataendelea baadaye. Lakini kwanza clear the ball.
Yes.
Unapokuwa una guard hivi na mtu anakuja nyuma yako, sio salama sana.
Yeah.
Nafikiri unaweza ukajaribu kufanya hivyo labda ukiwa una guard mpira wa kurushwa unaenda nje ama inakwenda kuwa goal kick. Kwa sababu kuleta mtu akikupora of course ni hatari, lakini bado ana safari nyingine ya kuingia mpaka penalty box. Lakini kwa pale mshambuliaji akiudokoa kidogo tu, yani mko matatizoni. Kwa nafikiri kwangu mimi pale Justin haitakiwa clear kabisa mpira. Alafu iwe kona huyo wa kurusha, alafu mnaanza kujipanga upya. Ila credit kubwa sana kwa Jean Baleke kwa sababu touch yake ya kwanza mpira ule upo katikati ya Justin na Daniel Mgore. Kwa hali ya kawaida, kwa mfano yani asingeenda tena kufight kwa ule mpira, siamini kama kungekuwa na wanasimba wengi ambao wangemlaumu. Kwa sababu kwa hali ya kawaida wajua ule mpira tayari uko kwenye himaya ya Justin pamoja na Daniel Mgore.
Kwa sababu katika maeneo kama yale unaweza ukawa unafikiria vitu vingi kama mshambuliaji.
Yeah.
Unaweza ukawa unahofia touch ya pili inaweza ikamuumiza golikipa ama hata wewe mwenyewe kuumia.
Exactly. Yeah.
Alifunga goli Lisandro Martinez jana dhidi ya Arsenal.
Yeah.
Kaweka kichwa ambacho kina jeraha kwa ajili ya timu, anataka kufunga goli.
Yes. Jeraha.
Sio, umeelewa ule uhitaji wa kutaka kulifunga goli niliona katika shughuli ile, to be honest.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, lazima uende. Yaani ule mpira upo kwenye haki yake ya kwenda kufight kwa sababu bado beki hajaucheza, bado golikipa hajaudaka. Kuona mimi ni haki yangu kugombania kama Justin na Daniel Mgore wanauania. Why na mimi Jean Baleke nisiuanie? Kwa wote tuuanie, tuone nani atakayeupata. Beki akiokoa sawa, tutaangalia issue nyingi. Kipa akidaka sawa. Wakiukosa mimi nikiupata nitaangalia, nitafunga. Yes, tukutane katikati ya uwanja.
Yeah.
Kwa credit kwake mshambuliaji ambaye hakukata tamaa mpaka mwisho.
Sawa sawa. Nasi Alfan napitia comments hapa YouTube na tazama pia katika Instagram. Kiu ya mashabiki wa Simba ni kutaka kufahamu mmeotazama wachezaji wawili hawa, Baleke pamoja na Sawadogo. Wanataka wazungumzie kwa tathmini. Of course ni mchezo mmoja, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukawa umeviona. Tuanze na Baleke, ulimtazama kwa dakika zote.
Na nafikiri ni aina ya washambuliaji ambao ni wapambanaji sana, na hata taifa ambalo wanatokea Kongo, wana wachezaji ambao wapo powerful sana, sio mshambuliaji yule ambaye ataishi sana tu kwenye penalty area. Jana Simba walikuwa hawatengenezi sana nafasi, kwa hiyo kuna muda hata alikuwa analazimika kutoka kabisa nje ya penalty area, na nafikiri kwa mtu ambaye labda hajapata muda sana wa kumwangalia, akiangalia tu aina ya goli ambalo atakuwa amefunga, atakuwa anapata picha ya asili ya Baleke ni mchezaji wa namna gani. Yeye alikuwa sio kwamba ndio mchezaji ambaye alikuwa yupo karibu zaidi na kuwin ule mpira.
Yeah.
Kulikuwa kuna huyo Justin ambaye ndio alikuwa yupo karibu zaidi na kuwin mpira, lakini matamanio yake na upambanaji wake ndio ambacho umezaa lile goli. Kwa hiyo ni aina ya huyo mshambuliaji ambaye kama hutampa huduma sana ataenda maeneo mbalimbali ya uwanja kutafuta mpira, lakini vile vile sio aina ya mshambuliaji ambaye ni lazy sana, ni mshambuliaji ambaye ni mpambanaji. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji wa namna hiyo.
Sawa sawa. Tuende kwa Ismail Sawadogo. Eneo ambalo sio rahisi, ni eneo gumu kweli kweli. Huwa linachukuliwa poa, lakini ukizungumza na makocha wenyewe na hata wachezaji wanakuambia ni eneo muhimu, ni muhimili mkubwa kabisa katika timu ambayo iko imara.
Na nafikiri Baleke kwangu imekuwa rahisi kutoa tafsiri ya aina ya uchezaji wake, lakini kwa Ismail pengine nitahitaji time na time, lakini kwa kitu ambacho nimekiona jana, haswa ukijua kwamba jana alikuwa anacheza na Erasto.
Dakika nyingi zaidi.
Erasto alikuwa anaonekana kama yeye ndo ana stick kabisa, alikuwa ni natural number 6.
Yes.
Alafu Ismail ni kama alikuwa anapewa uhuru wa kuja kuisaidia timu kuzuia, lakini kama kuna time timu inapanda juu na yeye apande. Kwa alikuwa anacheza kama box to box, aathiri mabox yote mawili. Kuna muda alikuwa anaenda mbele anarudi nyuma, lakini timing yake ya uporaji wa mpira nimeiona kuwa ni nzuri tu, anapora mipira vizuri. Kwenye situation anafika vizuri tu, passing yake ni nzuri, japokuwa sidhani kama kwa mchezo wa jana sikuona kama ni yule pasa ambaye unasema sasa ni kama register ama ni kama mchezaji ambaye matumizi yake akili ni makubwa sana, kwamba anaweza asitembee sana yeye lakini akautembeza sana mpira.
Yeah.
Lakini nafikiri sawa dogo anahitaji kutembea yeye zaidi na mpira ili malengo yake yafanikishe malengo yake. Kwa hiyo nimemuona ni kama aina fulani ya box to box midfielder ambaye labda inawezekana akawa anafanana kiasi fulani na Mzamiru Yassin, pengine labda akawa anafanana na Kanute, japokuwa inawezekana pia makocha wa Simba wakamsafisha zaidi Kanute akawa natural number 6, alafu Sawadogo na Mzamiru wakawa wanafanana sifa kiasi fulani.
Yeah. Sawa.
Mi nataka tu kupeleka swali langu kwa Mwalimu George Ambangile, na hii ni kuhusiana na kiwango cha Ouattara. Tumeona kuanzia huu mwaka umeanza, pengine ni umekuwa ni muda mzuri kwake, amekuwa akipata nafasi mara kwa mara, tofauti na mwaka jana alikuwa sana anakaa sana bench. Mwalimu Ambangile, mchezaji wa aina hii kupata nafasi ambazo pia anazipata, bila shaka ni muda mzuri wa kuonesha kiwango chake. Kuna improvement yote ambayo umeiona mpaka sasa so far na kile ambacho amekuwa akikifanya?
Nafikiri benchi sio zuri, ukishakaa nje muda mrefu wachezaji jua wanatofautiana kwanza.
Oh yeah.
Labda nianzie hapo. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakakaa benchi muda mrefu alafu akishaingia uwanjani unaweza ukasahau kama alikuwa benchi muda mrefu, ni hapo hapo tu anauwasha, anaendelea safari yake. Kuna wengine wanahitaji time ile kutengeneza. Sasa unajua kama vile unaanza kutrot hivi, una jogging, una jogging, una jogging.